Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kalima Story pamoja na mamake Zuchu, namzungumzia Khadija Kopa. Khadija Kopa siku ya jana bana, nadhani kapteni aliweza kuwasogezea taarifa hii baada ya kuwa ameulizwa kwamba mtoto wako unamfahamu, mahusiano yako unazungumziaje, na yeye akasema kwamba hajui kama mtoto wake yupo kwenye mahusiano, yani hajui chochote, unajua zile na akamwambia kwamba yeye akiamua kudeti na mtu labda mzamaji anaweza kadeti naye, akiamua yani yeyote, as long as yeye Zuchu yeye ataona kwamba mimi hapa napata furaha, mama hampangii kufanya chaguo kwamba nenda kwa mwanaume fulani, nenda kwa mwanaume fulani. Kwa hiyo manake Zuchu tunapomwona yupo kwa Nasibu ni mapenzi yake mwenyewe, hajashinikizwa na mtu yeyote kutoka kwenye familia yake, labda mama au ndugu yeyote wa karibu kwamba nenda kwa Diamond. Kwa hiyo Zuchu mwenyewe kampenda Nasibu, kwa hiyo lolote litakalomkuta yeye mama hatohusika kwa 100% kwa sababu unajua ukimpangia mtoto wa kike au wa kiume nenda kwa wewe kwenye familia fulani, afu akaja akamtokea changamoto fulani au matatizo, lawama itakuwa ni kwa mzazi au ndugu yule aliyemwambia kwamba nenda kwa yule mwanaume au nenda kwa yule binti anakufaa. Sasa hapa mama yake na Zuchu yeye ananawa kabisa, anakuwa salama salimini kwa kujiweka pembeni na kusema kwamba yeye hahusiki na wala hajui mahusiano ya Zuhura Kopa yupo na nani, licha ya kuwa kuna video nyingi sana mtandaoni ambazo zinaonyesha Zuchu yuko na Mondi, wana deep kiss, na wapo wanakatikiana, wanashikana shikana, wanafanya nini, wanalambana lambana, lakini mama yeye anaona kama vile labda hapo alikuwa wanafanya shooting ya video. Mama yeye anaassume pale hakuna chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo mama kwa kusema hivyo anamaanisha kabisa kwamba yeye hahusiki na mahusiano hayo ya Zuchu pamoja na Nasibu Abdul. Sasa Kalima Story amekuja kuchukua interview ya mamake na Zuchu, Khadija Kopa, mama yetu huyu, akaja akasema kwamba no matter what, no matter what, hii naona ina trend sana ya kwake, ni maneno ya kwake Harmonize, no matter what. No matter what anatoka na bosi wake, no matter what atatumiwa kingono. Mimi nimempenda Khadija Kopa, amemwacha mtoto huru, ni muda wake wa kuhangaika sasa. Haijalishi atatumika tu na kuachwa, haijalishi atembea na bosi wake, lakini mama hataki kuingilia mahusiano yake hata kidogo. Hicho ndio kitu ambacho Kalima Story anasema kwamba amekipenda kutoka kwa mama mzazi. Anasema kwani kuna mzazi yeyote anaweza kukataa mwanaye asitoke na Mondi? Mbona mnatuchanganya? Hata mimi na shida zangu hivi atokee Mondi awe na mimi, mamangu hawezi kupinga, najua kabisa maisha tumeshayapata. Wasema Diamond katumie hako akajielewi kwa sasa. Wasema asijue wala asione hivyo hivyo, maana ukijitia tu kimbelembele utakuja kuumbuka, maana ile familia haiaminiki na sisi walimwengu tunajua kutunza mafaili. Wasema huyu yuko kama Fred, kila siku kukana tu wajameni, kwani mkisema ukweli mtabadilika nini? Ila Zuchu angechukua sura ya mama yake ingekuwa ni pambe sana. Ila sasa mama ni muwanga huyu. Sema mama hataki zinaa, anaona aibu kusema ameziona, maskini wa Mungu. Yaani kiukweli Mondi anaaibisha watoto wa kike. Wasema kabisa mama, jibu zuri sana na hautakiwi kujibu kijinga kijinga tu ovyo ovyo kwa kila mtu. Asema no mara wa sio shida zake. Wewe baby Kalima Story kwa umbea, wewe siku hizi sikuwezi kabisa. Wewe asema kwamba no mara wa utaachwa au hatoachwa, ila sisi tunampenda hivyo hivyo. Wasema kwamba unajua Zuchu yeye kwa sasa hivi anaona ana furaha kuwa na Mondi na anaona kama vile wanawake wengine wa Kitanzania ni wapumbavu kawazidi kila kitu, lakini ukweli ni kwamba atakapokuja kulia hata mziki wake hatauona tena kama una thamani. Haya ni maneno ambayo pia Ozazi Juma anamsoma mara nyingi, anakuwa anamwambia kwamba Zuchu hapo kwa Diamond sio sehemu sahihi. Lakini sasa sehemu sahihi ni kama ipi? Kwa sababu unajua kujua kwamba huyu mwanaume nitadumu naye kwenye mahusiano huwa ni kazi. Wanasema kwamba moyo wa mtu ni kichaka. Kwa hiyo unapofikia hatua upo kwenye mahusiano, huwezi kumjua mwenza wako anawaza nini, huwezi kujua kwamba huyu mwanamke wangu ananifikiria nini kwa sasa, huyu mwanaume wangu anafikiria nini kwa sasa. Wewe unaamua kuwa naye. Kwa Diamond tunaweza kumuona kama vile mtu ambaye alishaachana na wanawake wengi, kwa tukiamini kwamba itakuwa ni series and sequence, yani itakuwa ni mwendelezo ule ule.
Kwamba aliachana kina Tanasha, kina Zari, kina nani, kwa maana yake hata Zuchu pia atakuja kuachwa. Kumbe Diamond ukuta this time kashabadilika, ameamua kuwa na maisha mengine kabisa. Ameamua kuwa na maisha ambayo si ya kuachaacha wanawake tena. Ameamua labda kutulia vitu kama hivyo, lakini watu bado tunamchukulia Diamond ni yule yule wa miaka ile. Kwa hiyo Zuchu bana, kama ameamua kumpenda basi ampende tu. Wasema Malkia kama Malkia, mwanao ndo kampenda sasa, kampenda kijana ambaye nchi nzima tunamfahamu, ni mbadilisha wanawake, kwamba Zuchu ndo kampenda mwanaume ambaye watu wote, watu wa mitandao, watu ambao wanamfahamu Diamond wanafahamu ni mtu ambaye anabadilisha sana wanawake. Sasa Zuchu ndo kampenda huyo. Huenda Zuchu naye pia ana mbinu zake ambazo anazitumia kuweza kumdhibiti huyu mwanaume asiendelee kuwa ni mtu wa kubadilisha badilisha wanaume. Ndio maana sasa hivi toka, unajua nilikuwa naongea juzi kwamba toka Diamond ameachana na Zari the Boss Lady akaja akampata Tanasha Donna Oketch. Ukiangalia mwenendo wake wa wanawake alibadilisha. Umeona alipokuwa na Tanasha kidogo alipunguza skendo za kuwa na wanawake, akaja akaachana na Tanasha akatulia kabisa, akawa hana mwanamke yeyote. Tukamwona ni haposti ipo na mwanamke vitu kama vile, yani akawa ni mtu ambaye kabadilika. Amekuwa na Zuchu mpaka sasa hivi hatuoni skendo ya kuwa na mwanamke mwingine nje. Kwa hiyo unaona kabisa kidogo mwamba anazidi kubadilika siku baada ya siku. Ndio maana nasema kwamba huenda Zuchu akawa amebahatika na Diamond akawa kweli ni mtu mwingine tofauti na yule ambaye tulikuwa tumemzoea. Zuchu akadumu naye na akabahatika kuolewa naye, vitu kama hivyo. Japokuwa credit ni ndogo sana, kwamba asilimia za Zuchu kuolewa probability yake ni ndogo, ni ndogo sana, tofauti na ile ya kuachwa kwa upande wangu mimi. Wanasema kwamba asijue wala asione, maana Diamond atakuja kuwapiga tukio zito sana, hawatoamini maisha yao yote. Yaani kifupi ni kwamba na wao tu wabaki hivyo hivyo kama hawajui kinachoendelea. Siku akija kujua itakuwa ni aibu kwa upande wao, itakuwa ni aibu kubwa sana. Kwamba asijue kinachoendelea, akijua tu itakuwa ni aibu nzito sana, kwa sababu Diamond anaweza kafanya tukio akawaacha midomo wazi wakabaki kulialia. Kwa hiyo cha msingi tu ni bora tu yaishie hapo hapo, yaishie hivyo hivyo. Mambo ni mengi, muda ni mchache ndugu yangu. Bwana, wewe sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini mimi nitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zetu kwa wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye itatokea alama kengele, guse mara moja, maana yake hapo unakuwa umeturn on notification. Kila tunapopostia basi unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kwa taarifa zetu ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.